Yaani nikiamua kwamba nijisukume toka kitandani kwangu mpaka kwenye choo, mlango huku kama pale kwenye spika, kitanda changu kiko hapa, nilikuwa natumia dakika 30 kwenda kufikia pale kwenye mlango wa choo. Sasa kitu kama hicho, namshukuru mtumishi Grace alikuja akaniletea simu akasema, bana, hali
Hebu simama kuunga mkono mtumishi wa Mungu Grace. Safi sana, upeleka habari njema. Barikiwe sana.
alikuja akaniletea namba ya simu ya kwako akasema wasiliana na baba, kwa sababu hii hali kwa kweli hapana, inaniumiza hata mimi mwenyewe. Wasiliana na baba tuangalie ni kitu gani kitakachofanyika juu yako, juu ya afya yako. Na kweli baba nilikupigia simu, ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Nikamwambia baba, na changamoto, naumwa, siwezi kutembea, miguu imevimba. Ukaniambia mwanangu, njoo upone. Ndio kitu kilichonitamkia, njoo upone.
Piga makofi, njoo upone. Tuna uhakika wa Yesu Kristo anaponya.
Nililidaka lile neno nikaamini kabisa kwamba sasa huyu ni Mungu, sio mwanadamu. Kwa hiyo niamini kwamba nimepona kuanzia sasa hivi. Siwezi kutembea, lakini baada ya kunitamkia neno baba, nilishangaa uliponiambia njoo Jumanne, nilinyanyuka mwenyewe kitandani, nikajivuta vuta, nikaoga, nikaanza kujiandaa kwa ajili ya safari ya kuja huku. Nitafikaje huku? Siwezi kuendesha gari wala siwezi nikaomba msaada wa mtu yoyote kwamba anipeleke mpaka stendi ya Goba nikapata usafiri mpaka Mbezi mwisho, alafu nianze safari tena kwenda Makuti. Ilikuwa ni kitu cha ajabu, lakini Mungu aliweza kutenda baba. Nimetoka pale nyumbani nikuja mpaka Mbezi, nikashtuka kwamba niko Mbezi, nimefikaje mimi sijui. Nika connect toka Mbezi mpaka hapa. Kweli nilipofika hapa baba ulinifanyia huduma ambayo ni nzito. Toka kipindi kile mimi nazidi kuimarika.
Pigie Yesu makofi.
Nazidi kuimarika. Kwa hiyo ndugu zangu, nina mambo mengi ya kuweza kushuhudia, ila ninachotaka kuambia, muamini kwamba baba akikunenea neno lipokee na inafanya kazi kweli kweli, kwa sababu madhabahu hii sio madhabahu ya kawaida kama mnavyoiona, ina mambo mazito. Panaonekana pa kawaida, lakini malaika waliopo hapa ndani ni wengi mno. Aminini kwamba hapa kuna uponyaji wa kila namna. Majibu yote ya changamoto tulizonazo, majibu yako hapa.
Ukiona mtu anasema hivi ujue alipigwa sana.
Amini, nilipigwa sana baba,
Alipigwa. Hebu sema vitu vichache ulivyopigwa navyo.
ni vingi mno baba.
Ulienda kwenye madhabahu ukapigwa na nini?
Yaani nitachelewesha hata ibada kwanza, kwa sababu ina mambo mengi sana.
Sema matatu tu. Ye matatu afu tunamalizia.
Uchumi wangu mimi ulipigwa sana. Nilikuwa na nyumba karibu 5, lakini huwezi ukaamini nimebakiwa na nyumba hizi 2. Nyumba zilichukuliwa zikapotea katika mazingira ambayo ni ya kutatanisha. Nilikuwa na magari 6, nimebakiwa na gari moja. Yaani vitu vyangu, biashara zangu vyote vilivurugwa, mpaka hata mahusiano, mpaka hata watoto wangu wa kwangu mimi mwenyewe wa kuwazaa, mahusiano yakavunjika. Yote hayo ni mateso ambayo kwa kweli nimeyapitia, lakini toka nilipofika madhabahu hii, kimoja wala kingine vinarejeshwa. Kimoja baada ya kingine vinarejeshwa. Kwa kweli baba, namshukuru Mungu wa madhabahu hii.
Na alishuhudia kuwa baada ya kuombewa mke wake aliyekuwa amepotea akaanza kumtafuta mwenyewe. Pigeni makofi kwa Yesu. Ni ishara kuonyesha sasa nyota, kibali chako kimerudi.
Amina. Amina.
Lakini sio hivyo, hizi gari saa nyingine alipigwa nyingine kutoka kwenye madhabahu. Si nisemaje? Wale watu wale wanaopendaga kesho kivi, wanaopenda wale wanapenda si kesho wataki neno la Mungu, kesho unakuta kaluka kameenda, kesho mluka kaenda. Sasa huyu mzee mojawapo ya watu waliopigwa magari mengine anazungumza hivi, alipigwa na watu ambao wanaitwa waganga wa kienyeji, lakini wanavaa suti kama ya kwangu. Mwana wana endelea kwenda, utaendelea kupigwa pigwa tu.
Kwa kweli kitu ambacho ningeshauri jamani, hebu tuacheni, ukishafika hapa tulia kwa Mungu wa hapa, utaona mambo mengi sana.
Sema tu baba.
Kwa Sababu gani? Sioni sababu mtu ufike hapa alafu aanze tena kutamani kwenda kwenye madhabahu mengine. Kuna kupigwa huko unakokwenda. Kuna kupigwa kweli kweli. Na washauri mbaki hapa. Mungu hapa anaweza. Mungu hapa ana nguvu. Sioni sababu ya kutoka hapa tena. Ukishafika mahala hapa, tulia kwa Mungu. Pokea neno, amini kwamba unachohubiriwa hapa kinatosha kabisa. Mimi kama ninavyosema baba, sijui naweza nikasema kwa sababu ya kinafasi nilichokuwa nacho, nikisikia kuna kitu fulani mbio nakwenda huko. Nimekwenda kuambulia kupigwa. Tulieni hapa. Hapa pana nguvu, hapa pana majibu yetu. Naombeni ndugu zangu, aminini kwamba madhabahu haya yana majibu yetu. Baba, nakushukuru sana. Nina mengi ya kuweza kuongea lakini